Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka mzuri kwa Hamisa Mobetto kwa upande wa mahusiano, ambapo alimpata Mtogo anayeishi Ufaransa anaitwa KELVIN. And of course sisi ni moja kati ya watu ambao tulipata bahati ya kuwaona wakiwa pamoja. We saw the wolf situation, tuliona jinsi gani Hamisa anakuwa comfortable akiwa around him, lakini pia KELVIN anakuwa comfortable akiwa around Hamisa. Yes, alitoka kwao huko kuja kumtembelea Hamisa nchini Tanzania na wakatoa misaada hospitali na sehemu mbalimbali. Ilikuwa ni nzuri sana, trust me. Ilikuwa ni moja kati ya couple ambayo kiukweli mimi nilikuwa jealous, kiukweli. Yani the man is good man, the man is tough, giant man. Hamisa, she's cute. It was perfect couple, you understand? Lakini rumor has it kwamba KELVIN na Hamisa hawako pamoja tena. In fact, as we talking right now, Instagram kwa Hamisa Mobetto na kwa KELVIN pia picha zimefutwa. Yani kwa KELVIN amefuta picha za Hamisa pamoja na picha ambazo wako pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia kwa Hamisa picha za KELVIN zimefutwa pamoja na picha ambazo wako pamoja na KELVIN. Karibu sana. Niko na Mtashi Motors, hawa wako pale Kachube Road Makumbusho. Wanauza magari hawa. Don't get twisted. Unataka gari kali, fika ofisini kwao Kachube Road Makumbusho. Lakini pia unaweza ukapita kwenye ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Mtashi_Motors. Angalia gari unayoipenda, nenda kafanye manunuzi pale ofisini kwao Kachube Road. Before uende, wasiliana nao kupitia namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Niko nao hapa kukupa habari zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. And of course nina habari ya Hamisa Mobetto bana. Rumor has it kwamba Hamisa Mobetto na aliyekuwa mpenzi wake KELVIN, sasa sijui tuseme aliyekuwa au mpenzi wake kwa sababu we don't know yet, lakini wamekuwa na kaukaribu wako na KELVIN alikuwa akijimaliza sana kwa Hamisa. Mimi nilikuwa naona kama KELVIN anampenda sana Hamisa. I don't know what happened, lakini ni kama mambo yamekwisha hivi, ni kama penzi lilokuwa motomoto limeisha. Sasa habari hizi zina ukweli ndo hatujui. Mpaka Hamisa atakaposema chochote au KELVIN atakaposema chochote, lakini kwa sasa hivi we don't know yet, ila litaniumiza bana. Hili penzi ni moja kati ya penzi ambalo lilinifikirisha sana. Yaani siku ambayo tulienda kumpokea KELVIN ndo siku niligundua how serious single I am. Yaani unaona people they love each other like nobody's business, but you are single, alone and crying all day when you see couple enjoying their love. So it was perfect to me, it was perfect. So sitamani kuona wameachana bana, lakini pia long distance relationship ni kazi. I don't know wao walikuwa wana manage vipi, though KELVIN alisema kwamba Hamisa mara kadhaa amekuwa akienda kule kwake, lakini pia yeye niliambiwa mara kadhaa amekuwa akija Bongo, ni vile tu hawataki iende public. I don't know much, lakini do you think wameachana kwa sababu tu wamefuta picha ama mapenzi ya mtandaoni yanatuchanganya sisi, eti watakuwa wameachana kweli? You know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Bye bye.